Ni katika uwanda wa Shira mita 3900 juu ya usawa wa bahari, lakini mbele tu kidogo ya hapa nilipo ni katika eneo la kilele cha mlima Kilimanjaro ama Uhuru Peak, eneo ambalo ni mita 5895 juu ya usawa wa bahari, mlima maarufu sana, kilele cha Afrika. Na ujio wangu hapa ni kushuhudia ujenzi ama uwepo wa miundombinu ya viwanja ambavyo vitakuwa vikitumika kwa ajili ya kutua helikopta.
Tuko kwenye eneo la ujenzi wa moja ya miradi ambayo tulipata kutoka kwenye fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za Uviko, kwa sababu na utalii ulianguka sana kwenye swala hili la janga la Uviko. Kwa hiyo katika zile fedha ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa, basi na hifadhi ya Kilimanjaro na sisi tulipata. Kwa hiyo tulipopata hizo fedha tulizigawanya katika kuboresha miundombinu ya hifadhi ambayo ilikuwa imeathirika sana, na mojawapo ilikuwa ni kuboresha viwanja vya ndege ambavyo huwa vinatumika katika kufanya uokoaji. Na hapa tupo katika eneo la Shira, tuna kiwanja cha helikopta ambayo wanaita heliport. Kwa hiyo vitajengwa vitano na hiki ni kimojawapo cha Shira. Vingine viko juu, uwanda wa juu kabisa wa mlima ambapo tutakuwa na kituo cha Karanga, Barafu, Horombo pamoja na Barranco. Hivi vyote vitajengwa hizi heliport kwa ajili ya shughuli nzima za uokoaji, lakini pia zinatusaidia kwenye suala la utafiti, hata moto. Pindi tulipata moto 2020 tulipata helikopta, lakini sasa maeneo ya kutua ikawa ni changamoto. Kwa hiyo tunaboresha hivi viwanja kwa ajili ya shughuli hizo ambazo ni za ulinzi, uokoaji, lakini pia na masuala ya ekolojia. Kwa hiyo niseme tu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi alizozifanya ambazo na sisi kama Kilimanjaro tumeweza kufaidika. Hivi viwanja vyote vitano vitagharimu kama milioni 122.
Sijapita njia zaidi ya mwaka sasa, yani ni kama nimeshtushwa nilivyoikuta tu imetengenezwa, maana it was very rocky kuanzia last water pale. Kwa hiyo yani imetufurahisha sana, na wageni wenyewe ambao wanakuja na malida huku wanajua njia ikoje, sasa hivi wanajaribu kuiuza kwa njia tofauti. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa serikali linalofanya au KINAPA au TANAPA.
So tunashukuru sana kwa miundombinu inayoendelea ndani ya mlima Kilimanjaro, especially njia nini inasaidia sana. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya.
Hi, my name is Rustam Dmitriev. I am from Kazakhstan, and we just coming down from the top of Kilimanjaro. Whole our trip took 6 days, and just today we've been in the top. It was the most difficult day of my life and the most amazing, beautiful experience in my life. What I want to say, our group is 65 people, and our group take care 300 African people helping us to reach there. And I want to say that I travel around the world a lot, but I never see that friendly, that beautiful guys like African people. So I definitely come back here again. I bring all my family and all my friends.
As we were coming down, the change in vegetation is impressive, very impressive. You start with stones, then you have some bushes, and now you have beautiful bushes with flowers.
And then when you go down, there will be a huge Forest.
Yeah, and tropical forest. Oh, we love that forest. Rongai forest is beautiful, right?
It's beautiful.
No, we absolutely love the Moshi region, Kilimanjaro and Mawenzi. Mawenzi is majestic.
Njia mbili ambazo zinatumika kupandisha wageni ambao ni wengi katika hii hifadhi wanapita uwanda wa Shira. Njia ya Machame ambayo inaongoza kupandisha wageni wengi na njia ya Lemosho na Londorossi. Na utaona kabisa kwamba hii njia inabeba wageni wengi, kwa hiyo hivi viwanja vitatumika sana kwa ajili ya kusaidia uokoaji. Lakini pia ni eneo ambalo linatumika kama rescue ya magari, mmeona, na ni eneo ambalo pia baadaye litajengwa hoteli na shughuli nyingine za utalii ambazo zitakazofunguliwa huko baadaye.
Shughuli nyingine ambazo zinafanyika katika eneo la Shira Ni pamoja na utalii wa kutembea kwa baskeli, kuendesha baskeli. Kwa hiyo eneo hili limekuwa ni maarufu sana kwa wageni ambao wanakuja kufanya shughuli hizo, na hivyo kwamba tunafikiri kwamba wakati wanafanya shughuli hizo, kukitokea emergency ya kuhitaji helikopta, basi wageni ambao wanafanya shughuli za uendeshaji wa baskeli watahudumiwa. Lakini pia eneo la Shira limekuwa ni maarufu sana kwa shughuli za utalii wa marathon. Tumefanya event kadhaa, matukio, activity kadhaa za wageni ambao wanakuja kwa kukimbia katika maeneo haya, na hivyo wakati wageni hao wanafanya shughuli hizo, basi kukitokea dharura za kuhitajika huduma ya helikopta, basi uwanja huu utasaidia sana. Kwa hiyo tunasema tu kwamba kwa ujumla tunataka eneo hili la Shira liweze kufunguka zaidi kwa utalii, na hivyo wageni wanavyoona tumeboresha viwanja kama hivi, vinaleta uhakika wa usalama wa wageni. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya namna ya kuweza kulitangaza eneo hili, kwa sababu unavyokuwa na huduma kama hii, maanake wageni wanajua kwamba wakifanya shughuli hizi na kukitokea dharura wakihitaji huduma hii, basi wataweza kuipata kwa urahisi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba huduma na miundombinu ambazo zinaboreshwa kwa fedha ambayo tumepewa itasaidia sana katika kuongeza idadi ya wageni pamoja na mapato ya serikali.
Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata. Pole pole, hakuna matata.
Kutoka uwanda wa Shira ambapo ni kilele kidogo zaidi kulinganisha na vilele vingine vilivyopo katika eneo hili la mlima Kilimanjaro. Mimi ni Ramadhani Mvungi wa Azam News.